Yangu yuko Miraji Athumani. Miraji, pole kwa mchezo.
Tushapoa.
Bana, umeonaje mchezo kwanza?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, yote ni matokeo. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu sana upande wetu.
Unadhani UD Songo walikuwa bora kwenye eneo gani kuliko nyinyi?
Mimi naona walikuwa 50-50, yani ilikuwa kawaida, sema kidogo wao ndio hivyo wametuzidi, basi ndio hivyo wamepata bahati wamefunga goli ndio basi, lakini amna hawajatuzidi sana, useme wametuzidi sana, amna hawajatuzidi sana.
Bila shaka wewe ndio ulisababisha ile penalty.
Yeah.
Nimeona mwamuzi akiwa ameachilia baadhi ya mipira ambayo wengine wachezaji wa UD Songo walikuwa wananao kwenye eneo la hatari. Unazungumziaje performance ya mwamuzi kwenye mchezo huu?
Kusema kweli mwamuzi alijitahidi, lakini mwisho mwisho hapa kidogo hakuwa fair kwa sababu mipira mingi washikaji walikuwa wanashika kwenye boksi na alikuwa atoi penalty. Angetoa penalty ya upande wetu angetupa advantage kubwa sana.
Hebu niambie Miraji, mlipokuwa mnaanza mchezo, mwalimu aliwaambia nini? Na baada ya kuwa mmetanguliwa kwa goli moja, mwalimu aliwaambia nini pia kwenye vyumba wakati wa mapumziko?
Tulivyofungwa mwalimu alivyoingia chumbani akasema tutoe pressure na tucheze mpira wetu kama tulivyokuwa tunacheza. Unajua tulivyofungwa watu kidogo wakapata pressure ya juu kwa sababu ni nyumbani na mechi hii kubwa. Kwa hiyo watu wakapata kama pressure, lakini mwalimu akasema tupoze mpira na tucheze tu mpira wetu kama kawaida.
Ukosefu wa kina John Bocco, Ibrahim Ajibu na wengine ambao walikuwa kwenye majeruhi, pengine umewapunguzia kitu katika mchezo huu wa leo na imefikia hatua mmetolewa nje ya mashindano ya CAF Champions League?
Amna, yani kwa sababu Simba ina wachezaji wengi na kila mchezaji anategemewa, ndio maana amesaini kwenye timu hii. Kwa hiyo hata kama angekuwepo au wote, na kama isingekuwa sio bahati tungefungwa, ila kama bahati yetu asingekuwepo na tungeshinda.
Tumeshatolewa sasa kwenye CAF Champions League. Nguvu tunaelekeza wapi na kwa namna gani?
Kikubwa tuangalie kwenye mechi yetu ya Alhamisi ya ligi kuu. Naona kikubwa mechi hii ishaisha, tunaangalia mechi nyingine.
Asante Miraji.
Haya, Tushapoa.
na pole kwa matokeo.